Sawa.
Mimi na Vinny hakuna tena, hakuna venye, kwa sababu hata mara ya mwisho venye alijua hivyo alinipiga sana and you know that.
Like
So mimi na wewe tuko na
Vinny alikupiga because pia na mimi hata nikakuwa mimi ni mwanaume. Mimi mwanaume mimi niko hivi. Siwezi chukua mbegu yangu nipande juu ya mawe. Kwa maana najua vizuri kwa mawe haiwezi mea, itakauka. Lakini nikichukua mbegu yangu vizuri nipande kwa mchanga na nimnyunyuzie hapo maji yangu yote niweke hapo na nguvu zangu zote. Alafu all of a sudden mazao mtu akuja akule. Hapana. Vinny amekaa nawe for 6 1 2 3 4 5 6 6 good years. Alafu niambie ati mimi kama mimi ningekuwa Vinny nipate boy mwingine anakukula. Ah, hiyo haiwezi. Ah, hiyo haiwezekani. Sasa hata mimi ningekuwa mimi ni wewe. Mimi kwanza acha Vinny alikupiga. Mimi ningevunja shingo. Mimi ningevunja shingo sasa utembee hivi.
Wes.
Eh?
So hata bado unanipenda kweli ama hata wewe ulikuwa tu unaniuse?
Kukupenda sikatai, nakupenda, lakini bado naogopa. Mimi naogopa Vinny. Mimi Vinny sitaki akuje kuniambia.
Vinny hakuna kitu anaweza fanya.
Ah, zi.
Unajua Vinny tu ni mtu.
Unajua Vinny ni mtu, lakini ni mtu mwanaume. Na Vinny ukimwangalia mwenyewe ni mtu amejipanga na mtu anajijua. So huwezi niambia Vinny ataachana naye kitu hivyo. Huwezi ishi na mtu say 6 years hata wewe ngoja, wewe ngoja.
Si yuko na yeye saa hii. Si nakwambia tuliachana kitambo ama una nini aje?
Hebu acha nikuulize swali, ngoja. Acha kuwa na pressure mingi sana kama mtungi ya gasi. Nakuuliza hivi, umekaa na Vinny for 6 years. Mbona hata hamjapata hata mtoto kama mmoja?
Kwa sababu mimi sikuwa napenda Vinny.
So ulikuwa unakaa kujoyride na yeye kama handbag tu, unatembea na yeye tu mtaani mtaani mtaani, all of a sudden poof, kila kitu ikaisha.
Nilikuwa nakaa na Vinny
Only because of unaona mimi naimba.
si ati kwa sababu unaimba. Kwa sababu mimi nilikuona unakaa poa, unakaa mtu uko na future. Vinny alikuwa tu hapo kwa sababu ilibidi. At that time ilibidi tu akae kwa sababu ni mtu mwenye ako tu, as in ako tu around. So
Mimi wallahi mimi sikuelewi actually. Acha nikwambie ukweli. Wewe kitu leo tunaongea yote ni kitu na naona una beat around the bush tu yote.
achana na hizo vitu zote basi, mimi nakupenda na nataka turudie venye tulikuwa, venye ulikuja mara ya kwanza, so
Mimi for real nikwambie ukweli. Mimi tangu ulienda last year, actually uliniacha in a field of fantasy, kwa nature nilikuwa desperate. Enyewe siku feel poa na mapenzi yangu ilikuwa tu mimi na wewe to move in another step of life, as in hata tunaweza oana tuishi vizuri na ngoja sijamaliza.
tunaweza oana.
Sijamalizia. Tunaweza oana tuishi vizuri, but nilipokuja kukaa chini nikaona venye umenifanyia, nikaona hata mimi mwenyewe sina haja na wewe kuinvest. Wewe in fact hata msi anaweza invest, wewe mwenyewe ukuniue ukule hiyo investment. Na hiyo sio fiti. So in details mimi na wewe is no go. No go.
Ebu sikiza kitu moja, mimi hata si yuko na wewe kwa sababu ya pesa zako, because unajua hata mimi mwenyewe niko na business yangu.
Hatuwezi endana kabisa.
I'm that woman mwenye ninaweza jitegemea. Una understand? So sielewi hiyo vibe yote unasema ati niko na wewe kwa sababu you are a musician. No, niko na wewe kwa sababu nakupenda genuinely from my heart.
Na mimi iko hivi, mimi nakwambia ukweli. Mimi nakupenda lakini sipendi tabia yako.
Lakini unanipenda.
Na mimi nakupenda lakini unajua kitu kimoja, tabia ni ngozi. Huwezi tembea siku moja bila ngozi yako. Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Ni uongo.
Kuna siku moja umeshaenda kuosha, ukaenda kwa bafu ukatoa ngozi ukaosha kama blanketi. Tabia ni ngozi. Na mwanamke mzuri si ati ni mavazi na kila kitu. Mwanamke ni tabia.
Watu uko ndio maana nilikuambia hata last time nilikuambia watu ukosea and this is just nilikosea tu mara moja.
Mara moja.
Yeah.
Na hiyo mara moja nilikuwa ni kama ulikuwa umenimaliza kabisa. Si ndio? Kwa maana mimi nilikupatia time yako vizuri, tukatembea na wewe, nikajoyride na wewe. Hadi maboys mtaa walikuwa wanajua wenyewe wewe ndio boss lady. Hadi maboys wananiambia, hey, udem ni keki, ni figure, ni public figure. Nikakuwa najifeel fit, natembea na shoulders high. Ati wewe ndio mwenyewe, wewe ndio mwenye kunirithi mimi mwenyewe. Lakini all of a sudden, eish. Jo mimi na yeye jo, mimi niliacha tu kwa ile life yenye hata mpaka wale mademu wenye niliachanga walikuwa wananiuliza, oh, ulikuwa unakimbilia nini ukituacha?
Ndio maana ninasema unisamee na we can do this again. We can renew, tuanze.
Sasa hebu nikuulize, sasa venye ulienda ukafanya nini? Sasa ulienda
Nilienda of course haijakuwa easy kwa sababu nilijaribu kukupigia ukaniblock.
obviously lazima block ndio ikula, kwa maana huwezi nifanyisha kazi ya kupaka mbuzi rangi kila saa, napaka mbuzi rangi, napaka mbuzi rangi, alafu wewe mwenyewe unakuja unapeleka kwingine mtu anachinja.